Basi dada ile anakuja kuzinduka, anakuja kujikuta kaliwa kinoma na huyu mshikaji. Basi bibi anashangaa kinoma, unaambiwa akaingiaje kwenye mahusiano na huyu mshikaji, alafu kaliwa vibaya kinoma, unaambiwa. Basi huyu dada jina lake anaitwa Heleni, na huyu mshikaji yeye ana pesa kinoma, unaambiwa mpaka anatamani kujiteka. Na huyu mshikaji yeye anaitwa Chasi. Basi bibi Helen yeye anakuja kujikuta yupo kwenye mahusiano na mshikaji Chasi, hata haelewi kaingiaje ingiaje, na mara ghafla linamkuta bonge moja la tukio. Huyu dada anajikuta anamchukia kinoma huyu mshikaji Chasi, hataki hata hii ndoa. Embu litazama hili tukio. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha umbea wako kwenye comment, changia hii topic ya leo. Eti huwa tunakula ili tuishi ama tunaishi ili tule? Tunakula ili kuishi ama tunaishi ili tule? Dondosha comment yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, mara ghafla huyu dada yeye anaona surprise tu, anakuja kuvishwa pete na huyu mshikaji, na huyu mshikaji yeye anaitwa Chasi. Basi Chasi anakuja kumvisha pete huyu dada Helen kwa sababu tayari ameshamgea ujauzito. Basi bibi Helen yeye anashangaa kinoma, unaambiwa. Na basi tayari hawa wawili wakavishana pete na wanaingia kwenye mahusiano. Basi siku ambayo inafuata bibi anakuja kujikuta anamwona huyu mshikaji Chasi kalala na huyu bibia mwingine, halafu ile wanaenjoy tu, wamejifunika taulo moja. Na huyu dada yeye anaitwa Laura, anafanya biashara na huyu mshikaji Chasi. Basi huyu dada Helen anakuja kumfuma mmewe. Kumbe hii yote anaota ndoto huyu dada Helen baada ya kuwa yupo kwenye mahusiano na huyu mshikaji Chasi. Basi bibi Helen anakuja kuzinduka, anakuja kujikuta ile kaliwa kinoma. Sasa ile anashangaa kaingiaje ingiaje kwenye mahusiano na Chasi, yeye hata kumbukumbu hana bibie. Na bibi Helen ambacho anakumbuka yeye alikuwa kwenye mahusiano na huyu mshikaji, na huyu mshikaji ndio akamfuma bibi Helen yuko na Chasi. Sasa bibi Helen hatajui kaingiaje ingiaje kwenye mahusiano na Chasi na akamwacha huyu mshikaji. Basi bibi Helen anadai ya kwamba anahitaji kwenda mahakamani avunje haya mahusiano na Chasi, maana yake hatajui kaingiaje ingiaje mzee baba. Basi unaambiwa akafunga safari mpaka kwa mwanasheria. Basi baada ya kuja kwa mwanasheria, mwanasheria anasema taraka haiwezi kutolewa kwenye ndoa wakati hiyo ndoa ina miezi 8 tu, na sheria hairuhusu. Sheria inataka kupeana talaka mpaka muwe mmekaa miaka 2. Na huyu mwanasheria anachowashauri labda waende tu kumtembelea daktari na mshauri wa masuala ya mahusiano, ili kama hawapo sawa basi wawe sawa. Basi ikabidi wafunge safari mpaka kwa huyu mama. Huyu mama yeye ni mshauri wa masuala ya mahusiano, lakini pia ni daktari wa masuala ya saikolojia. Basi huyu mama daktari yeye anamuuliza Helen kwa nini wanataka kuachana, na huyu dada anajibu yeye hata haelewi kaingiaje ingiaje kwenye mahusiano na huyu mshikaji Chasi. Bibie basi hata hajui yani. Manake bibie alijikuta tu yupo geto kwa mshikaji, halafu anapelekeana moto kinoma, yeye hata hajui ameingiaje ingiaje kwenye haya mahusiano. Basi baadaye bibie akaja kujikuta ni mjamzito kwenye haya mahusiano. Basi bibie akawa anaumia kinoma, na baadaye mshikaji basi ikabidi amvishe pete bibie ile tayari kabisa kumuoa. Na basi baada ya kumvisha pete, siku zikaendelea kusonga mbele. Siku moja akiwa amekuja kwenye moja kati ya pati, bibi Helen alikuwa ni mjamzito, na mara ghafla kwenye hii pati wakiwa wanaendelea kupata burudani za pesa kama yote, uchungu unamkamata huyu bibi Helen, na baadaye bibi Helen anakuja kujifungua. Sasa baada ya kujifungua, bibi hata hakutaka kuwa kwenye haya mahusiano, na ndio bibi tayari ameshapata mtoto na huyu mshikaji Chasi. Basi mshikaji Chasi yeye akawa anafurahia kinoma, lakini huyu bibi Helen yeye hata akawa haelewi yani. Basi baada ya kujifungua mtoto, mshikaji anakuja kumuonesha bibie bonge la mjengo kwamba atakuwa anaishi hapa na huu ndio mjengo wao mpya, Helen pamoja na Chasi na mtoto wao. Basi wakiwa hapa ndani kwenye mjengo mpya, bibie anakuja kujikuta hana amani kabisa na huyu mshikaji Chasi. Hapa ndani maelewano yamekuwa ni sifuri kabisa. Mara mshikaji anakuja kulala, bibie ile anaamka. Basi ile wanatazama filamu pamoja, lakini bibie hana hata muda kabisa na huyu mshikaji Chasi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, wakaendelea kuishi hapa mjengoni, lakini wanapatana muda mfupi sana. Muda mwingi hapa ndani huyu dada Helen yeye yuko busy tu na mambo yake, na huyu mshikaji Chasi ndio anaachiwa mtoto. Basi hapa ndani maelewano yamekuwa ni kidogo sana, lakini muda mwingi bibie hana hata time kabisa na Huyu mshikaji Chasi. Basi mshikaji Chasi yeye akawa anajitahidi kinoma kupeleka surprise kwa bibie. Mara ghafla akamletea hiki kidani, lakini bibie kama ana hatamdi hivi. Basi mara ghafla leo mshikaji kamkatia tiketi za ndege bibie ili waende kuenjoy, lakini bibie Helen yeye kama kuna namna hata afurahi hata kidogo kwa huyu mshikaji Chasi yani. Nakumbuka mshikaji Chasi yeye ana pesa kinoma. Basi mshikaji akaja kumpa surprise ya gari jipya bibie, lakini huyu dada Helen kama vile hamuamini kabisa huyu mshikaji. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini hapa ndani bibia bado anamchukulia mshikaji kama mwamba mmoja hivi, yani hana hata muda naye ile unajua. Basi dada Helen yeye anamkwepa kinoma huyu mshikaji Chasi. Basi baadaye bibi Helen anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi na sasa hivi tayari ameshaolewa, hafanyi kazi tena. Basi bibia inamfikirisha kinoma. Akiwa hapa nyumbani, basi kuna mgeni anakuja, ametumwa na Chasi aje kumletea surprise bibie. Basi baadaye bibi Helen muda wa kulala na Chasi unafika. Basi mshikaji Chasi unaambiwa na upwili wa dunia nzima, lakini huyu dada Helen anasema mimi leo sikupi. Da, basi mshikaji Chasi anajaribu kumchekesha na kumfurahisha bibie, hata ampe hata kidogo ile, na bibie anasema hiyo kitu hakuna. Basi siku inayofuata mshikaji anamlea mtoto peke yake tu, alafu bibi Helen anamtazama tu mshikaji. Basi baadaye mshikaji anaenda kazini, lakini jamaa akiwa kazini ana mawazo kinoma, akiwa anapiga stori na rafiki yake. Basi jioni anakuja kurejea na zawadi kwa bibie kama zote, lakini bibi Helen bado kuna namna ambavyo anamuona mshikaji is like nothing, yani kama si kitu hivi kwa bibie. Basi mshikaji akawa anajaribu kuzungumza na bibie, lakini huyu bibie anamwambia Chasi, mimi nilikuwa na kampuni yangu, baada ya wewe kunioa mimi nimeacha kampuni yangu kwa ajili yako, ujue nimeacha maisha yangu kwa ajili yako. Basi bibi Helen ni kama vile hataki ukaribu kabisa na huyu mshikaji Chasi, kwa sababu Helen anadai ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa na kampuni yake pia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Leo hapa ndani anakuja huyu mama. Huyu mama ni mama yake na Helen, amekuja kumtembelea mwanaye alipoolewa. Basi binti Helen anamtimua mama yake, yeye hataki hata kumuona, yani anamchukia kinoma mama yake. Basi mama ikabidi aondoke hapa mjengoni, manake binti ana hasira naye kinoma. Na Chasi kaona, anauliza kwa nini bibi anamfanyia hivi mama yake. Basi bibi Helen anakuja kujibu kwamba mama aliniacha nyumbani nikiwa mdogo tu, nilikuwa na umri wa miaka 12, mama akatoweka nyumbani. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi namchukia mama kinoma, yani maisha yangu yote mi baba ndio kanilea. Basi binti yeye hataki shobo kabisa na mama yake. Basi hii yote ndio anakuja kumueleza huyu mama, mshauri wa mahusiano pamoja na daktari wa masuala ya saikolojia. Basi bado binti yeye anaendelea kudai talaka kinoma, hataki kuendelea kuwa na huyu mshikaji Chasi. Bibi Helen hataki kabisa huyu mama mshauri awashauri waendelee kuwa pamoja. Basi bibi Helen anasema siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mshikaji Chasi akaendelea kwenda kazini, lakini hapa kazini Chasi alikuwa na ukaribu kinoma na huyu dada, na huyu dada yeye anaitwa Laura. Basi huyu dada Helen akawa anahisi ya kwamba Laura labda akawa na mahusiano na Chasi, manake baba yake na huyu binti Laura yeye ana pesa kinoma na wanafanya biashara pamoja na Chasi. Basi Chasi alikuwa akirejea nyumbani, hapa nyumbani amani hata ilikuwa haipo, wakilala hawa wawili kila mmoja yuko busy na mambo yake tu. Basi siku moja hapa nyumbani huyu dada Laura akafunga safari, anakuja nyumbani kwa Chasi kumsalimia. Basi akamkuta huyu dada Helen, na Helen akamwambia Chasi aje azungumze na huyu dada Laura. Basi Chasi anamwambia bibie, mimi na wewe tuna ukaribu kazini, lakini haupaswi kuja hapa nyumbani kwa sababu tayari nimeshaoa. Lakini huyu dada Laura akamwambia haunijui, wewe unafanya biashara na babangu, nitaenda kumwambia baba yangu kwamba umenikataza nisikutembelea hapa nyumbani. Basi hii kitu unaambia huyu dada Helen, yeye kaona, na Helen anafikiri huyu mume wake Chasi yupo kwenye mahusiano na Laura. Basi bibi Helen akawa amekasirika kinoma. Basi mshikaji Chasi akaenda kazini, anakuja kumwelekeza huyu dada Laura kwamba nenda kamwombe msamaha mke wangu kwa sababu mke wangu anahisi mimi nipo kwenye mahusiano na wewe. Basi bibi Laura akafunga safari, anakuja kumwomba msamaha huyu dada Helen kwamba mimi na mume wako Chasi tunafanya kazi tu, hata hatupo kwenye mahusiano. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, lakini huyu dada Helen basi anakumbuka siku za nyuma kabla hajaolewa na Chasi, basi huyu dada Helen alikuwa anafanya kazi. Basi bibi Helen anakumbuka kinoma siku za nyuma alivyokuwa na kampuni yake na alikuwa na wateja wengi kinoma. Sasa moja kati ya mteja ambaye alikuwa ni wa bibi Helen kwenye kampuni yake, sasa hivi huyu mteja ni mteja wa huyu mshikaji Chasi. Basi bibi Helen unaambiwa anaumia kinoma, anahisi ya kwamba huyu mume wake Chasi kamuibia mpaka wateja. Basi Bibi Helen pamoja na mume wake Charles hapa ndani pamekuwa hapana maelewano kabisa, kila mmoja analala kimpango wake. Hapa ndani hakuna maelewano kabisa, maelewano labda ulete wewe. Basi Charles anaenda kazini, lakini akirejea nyumbani basi huyo mke wake Helen yani hana shobo kabisa na huyo mshikaji Charles. Na baadaye Charles anakuwa na mawazo kinoma, unaambiwa akiwa hapa kazini basi siku yake inakuwa ni mbaya kinoma. Basi huyu dada Raula akaja kwa Charles, manake Laura kamuona Charles ana mawazo kinoma, basi ikabidi amwambie ile watoke pamoja hata wakapate pombe pamoja. Basi wakawa wanatoka pamoja, na ndipo huyu dada Helen basi anamwambia huyu daktari wa masuala ya saikolojia aliona message kati ya Charles pamoja na yule dada ambaye anafanya kazi yote kwenye kampuni Laura, walikuwa wanachati pamoja, na huyu dada Helen akahisi kabisa huenda Charles anamchiti, na ndio maana Helen anamwambia Charles waachane. Lakini Charles anamwambia Helen yule dada Raula hata hakuwa naye kwenye mahusiano, ila walikuwa karibu tu, na huyu dada Helen yeye anataka waachane. Basi daktari wa saikolojia ikabidi awape muda wakajifikirie, na kama wanahitaji kuachana basi watarudi tena. Wawili wanakuja kuingia kwenye gari, wanarejea nyumbani. Basi wakiwa hapa nyumbani, maelewano unaambiwa ni bado hakuna, kila mmoja ni mikausho mikali hapa ndani. Basi Charles anakuja kurudi kwa daktari wa saikolojia pamoja na mahusiano, anamwelekeza kwamba anampenda kinoma huyu dada Helen, sijui kama ataweza kumwacha. Na basi baadaye Charles anakuja kurejea nyumbani, na leo bibi Helen katembelewa na shangazi zake. Basi bibi Helen anampigia simu Charles kwamba Charles, sasa hivi nipo kwenye gari na nipo na shangazi zangu, nakuja na mashangazi hapo nyumbani. Charles, jifanye kama mimi na wewe kwenye mahusiano yetu tunafurahia kinoma na hatuna ugomvi. Sitaki hawa ndugu zangu wajue, sitaki hawa mashangazi wajue kwamba mimi na wewe hatuko sawa kwenye mahusiano. Basi kweli bibie akarejea na hawa ndugu zake hapa nyumbani na wanapata chakula, na basi ile wanaigiza kama hawa wawili wanapendana kinoma, kumbe hii ndoa imejaa vipengele vitupu. Basi shangazi yake na bibi Helen akawa anamsifia huyu dada Helen kwamba umeolewa na mwanaume mmoja tajiri kinoma, lakini ogopa asije akaondoka kama alivyoondoka mama yako akamwacha baba yako, manake watu wenye pesa mara nyingi waga wajali sana familia. Na basi kweli huyu dada Helen akawa anawaza kinoma, manake mama yake na Helen alimwacha Helen akiwa mdogo. Basi bibi Helen yeye akawa anawaza kinoma, akiamini huyu mshikaji Charles naye pia ataondoka na kumwacha kama alivyoondoka mama yake. Basi bibi Helen akawa anamuelekeza Charles kwamba mimi nilikuwa nataka tuachane kwa sababu nilikuwa nahofia utakuja kuniacha kama jinsi ambavyo mama yangu alimwacha baba yangu. Mama yangu alikuwa ni tajiri kinoma, alikuwa na pesa hadi sio poa. Mama yangu alikuwa ni mchimba dhahabu, yani gold digger. Basi mama aliamua kuondoka na kumwacha baba yangu nyumbani. Mi maisha yangu yote nimekuwa nikiwa na baba, na mama aliondoka kwa sababu alikuwa ni tajiri, na we ni tajiri, kwa hiyo naamini siku moja utakuja kuondoka, na ndio maana mimi nilikuwa nadai talaka tuachane. Kumbe ndio maana huyu dada alikuwa anamchukia kinoma Charles, anaamini Charles naye pia siku moja atakuja kumwacha. Lakini mshikaji Charles anasema hapana, yeye hawezi kuondoka kama jinsi ambavyo binti aliachwa na mama yake. Na basi mshikaji Charles anaahidi anampenda kinoma huyu dada Helen. Basi kweli Helen akafurahia na hawa wawili basi wakawa wanafurahia kinoma hapa ndani. Sasa hivi wanaburudika hadi sio poa, yani buruda ni kama zote. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, wanakuja kumtembelea huyu daktari wa saikolojia, lakini hawa wawili sasa hivi hawataki kuachana tena. Basi siku ambayo inafuata, mama yake na dada Helen anafunga safari, anakuja kwa Helen na mama anakuja kumwomba msamaha Helen kwa sababu mama aliondoka na kwenda kuchimba migodi yake ya dhahabu na kumwacha Helen akiwa mtoto mdogo sana na baba. Basi mama anamwomba msamaha kinoma Helen, na basi baadaye bibi Helen anaamua kumsamehe mama, lakini bibi Helen anamwambia mama hatakuwa partner wake kwenye biashara ya mama. Basi baada ya bibi Helen kumsamehe mama, Helen pamoja na mshikaji Charles hawa wawili sasa hivi wanapendana kinoma, unaambiwa. Yani wakiwa hapa ndani ilikuwa ni full vibe tu. Helen anampenda kinoma Charles na Charles anampenda kinoma Helen. Bibi Helen ameshatoa hofu yake kabisa ya kuhisi huyu mshikaji Charles ataondoka pia. Basi hawa wawili wanaburudika kinoma hapa ndani, inakuwa ni vibe kama lote. Na Charles pamoja na Helen wanagoma kuchukua talaka ya kuachana. Basi hawa wawili sasa hivi hakuna kuachana tena na wanaendelea kuburudika hapa ndani. Basi hawa wanapendana mahaba ya dunia nzima, unaambiwa. Na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti unaishi ili ule au unakula ili uishi? Komenti ya kwanza anaitwa Akani Kelly anasema tunaishi ili tule, big time kwake. Na huyu anaitwa Mariam anasema roboti, siwezi kuishi bila wewe, big time kwake. Na huyu anaitwa Anna anasema da, hilo swali ni gumu, lakini tunakula ili tuishi. Na huyu anaitwa Justin anasema tu ila DJ. Na huyu anaitwa Sofia anasema roboti, tunakula ili tuishi, big time kwako Sofia. Na huyu anaitwa Denmark anasema tu mimi nakula ili nitazame Recap zako. Big time kwako Denmark, na naomba mwende kusubscribe kwake kule pia. Na huyu anaitwa Debora anasema Baraka wangu, mimi ninachojua ni kwamba tunakula ili kuridhisha mwili tusife njaa. Big time kwako Debora pia. Na huyu anaitwa Yasini anasema tunakula ili tuishi, uzima ndio afya. Big time kwako Yasini. Na huyu anaitwa Mawoka anasema roboti unaweza ishi bila kula? Ndio naweza, ndio maana anaitwa roboti pia. Na huyu anaitwa Mwana anaweka tu hizo kopa. Big time kwake. Lakini pia Hidaya, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Siombo pia, big time kwa comment yako. Na huyu pia anaitwa Nuru anasema tunakula ili tuishi na tumshukuru Mungu. Big time kwa comment yako Nuru. Na huyu anaitwa James anaweka tu maua, big time kwake. Na huyu anaitwa Fatuma ya Haya anasema hapo inategemeana na maisha ya mtu, kuna wengine wanaishi ili wale na kuna wengine wanakula ili kuishi, ili mradi tu siku zinaenda. Yeye kiupande wake mwenyewe haelewi yani. Big time kwa comment yako Fatuma ya Haya pia. Na huyu anaitwa Latha anasema my nickname is Lay, my real name is Leitha, nakupenda sana we mkaka. Big time kwako Leitha. Na huyu anaitwa Moka anasema tunakula ili tufike kesho tu. Big time kwake. Na huyu anaitwa Lulu anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Mwanamvua Salim anasema tunakula tu ili tuishi. Na huyu anaitwa Silva Mariam anasema ndiyo tunakula ili tusife njaa, tunakula ili tujenge mwili. Big time kwake. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema tunakula ili tutoe njaa tu. Silva Mariam, big time kwa comment yako ya pili pia. Na huyu anaitwa Tekra anasema tunakula ili tuishi. Na huyu anaitwa Mwanamvua anasema tu Robotingwa. Na huyu pia anaitwa Emedi anasema tu tunakula ili tuishi. Nuru, hii ni comment yako ya pili, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Ndizie anasema tunakula ili tuishi. Na huyu anaitwa Ana, comment ya mwisho anasema tunakula ili tuishi. Big time kwa wote ambao mmedondosha komenti zenu, lakini kama haujadondosha komenti yako, dondosha umbea wako kwenye comment, changia hii topic ya leo. Eti huwa tunakula ili tuishi ama tunaishi ili tule? Tunakula ili kuishi ama tunaishi ili tule? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye guys, I'm out here. I love you all. Mwah.